Kulingana na vitabu vitakatifu ambayo ni Qur'an na Biblia, nyote mtakubaliana nami kwamba mimi na wewe ni wana wa Adamu na Hawa. Na endapo mimi na wewe ni wana wa Adamu na Hawa, basi huenda tabia, hulka na mienendo yangu na yako ikawa ni sawa. Lakini ni mara ngapi umekosa nafasi ya kumsaidia jirani yako aliyekuja kuomba msaada kwako? Si kwamba haukuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini umeona ugumu wa kumsaidia. Ni mara ngapi wale watu walio karibu nawe umeshindwa kuwasaidia, si kwamba hauna uwezo wa kuwasaidia, lakini una ugumu wa kuwasaidia. Kutokana na maneno hayo utagundua kwamba maisha ya binadamu wa sasa yamekumbwa na mambo manne ambayo inamzuia kuwasaidia wenzao. Moja ikiwemo ni chuki, ubinafsi, ukabila pamoja na unafiki. Hebu tazama katika sherehe ya mazishi ambapo mwenda zake anasifiwa sifa zisizo zake. Wengine wanaishia kusema kuwa pengo lake halitazibika. Mbona tusubiri siku ya mazishi ndiposa tuseme pengo la mtu haliwezi zibika, ili hali alipokuwa hai tulikosa kunusuru maisha yake kwa msaada aliyoomba?
Yeah.
Ama kweli huenda maiti angepata nafasi ya kuzungumza, huenda wengine wetu kama mimi tungefukuzwa mazishini.